Alafu nabwate physical marks you want that
Echi chinyinge chire there are many. Bono.
Gose motwe igoro, motwe igoro, motwe igoro.
Is capable wakoiga. Partially, partially. Beka twaye bono esati.
Okogoro ngoitire.
Tigaye, tigaye.
Kora
Is it? No, tigaye bono.
Mokonya okogoro.
No takunyara.
Nkwende sumu nkwende cruiser.
Mhudumu wa afya Nambale sub county kwa NGO inaitwa Living Goods. Ilikuwa tarehe 28 wakati nilikuwa kuna community health work, ilikuwa saa 12 na nusu. So nikapata maaskari walikuwa watano, lakini wawili ndio nilikuwa najua. So bila kuniuliza wala kunisimamisha, mara ya kwanza nilipata fimbo ya kwanza hapa, hii fimbo ya jembe hii yenye inashikanga jembe. Halafu kuachilia pikipiki nikapata tena fimbo ya pili across kwa tumbo, ile nimeachilia tu hivi. So harakati ya kuanguka tena nikapata ya pili, so nikaanguka. Kuanguka tena ndio nikapigwa kwa magoti. Hawakuniuliza kitu yoyote wala hata vitu vya kazi mara wala natoka wapi, na ilikuwa bado haijafika saa 1. So nikaanguka. Wasamaria wa kwanza wenye walikuja kunisaidia, kuna askari mmoja akawaambia toka, achana na huyo. So wale wakafukuzwa. Wa pili ndio walistahimili, wakakuja wakanibeba. Kunibeba kwanza wakaniweka kwa nyumba yao, then ndio watu wakaanza kusema hey, mmepiga daktari. So ile harakati, gari ya kwanza, kuna gari ilitumwa ikanitoa ikanipeleka kwa hospitali. Kufika wakaanza kushughulikia, lakini sasa tumbo ilikuwa imeanza kufura, kumbe ilikuwa internal bleeding. Then ikashindikana Nambale sub county. Then shirika likatuma gari ambulance kutoka Busia ikanibeba mpaka Aga Khan Kisumu. So kufika tu hivi, daktari kuangalia, wakapata bleeding, wakanipeleka kwa ultrasound, wakapata bleeding kwa tumbo, damu ishajaa. So immediately nikapelekwa kwa theater, nikafanyiwa surgery. Ndio walikuja kugundua ya kwamba bladder ilikuwa imekatika, intestines zimekatika in pieces. So yenye alijaribu kufanya repairs, nikaweka kwa ICU for 3 days, 6 days bado sijarecover. Then ndio wakagundua ya kwamba bile haifanyi kazi na lungs imefail. So kapelekwa tena kwa CT scan yenyewe nilipelekwa, nikaanza kushughulikiwa tena lungs na bile, but I was unconscious for those 6 days.
Sidhani kama mtoto wangu alikuwa na COVID-19, ili auliwe watu wengine wapate kuendelea na maisha. Na katika ile curfew, watu wa afya Armed Forces na other areas were given were exempted to work up to any time that they can work. Na yule alikuwa anatoka kazini akapigwa vibaya, ako na jamii, ako na watoto. Nani atalisha watoto? Ombi letu kama familia, ombi letu kama community, serikali ichukue hatua kwa wale ambao walimfanyia vile walimfanyia. Our CS wa Internal Security, Daktari Fred Matiang'i, hawa watu wetu walitufanyia mbaya, hawa askari wetu walitufanyia mbaya. Kila ambacho tunahitaji sasa ni haki itendeke kwa kijana yangu na familia. Tumetumia pesa nyingi, pesa ambayo tumetumia ni nyingi, is worth